Mimi naripoti kutokea Buguruni hapa Sheri, na tupo na ndugu zetu hapa Seifu wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Sixbert Daudi ambaye yeye ni mwananchi. Tunafahamu taarifa kubwa zinazoendelea hivi sasa ni maandalizi ya msimu unaofuata kwa Simba Sports. Wao kundi la pili litaondoka hii leo kuungana na wenzao waliopo mji wa Ismailia nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata. 24 kwa 25 ni malengo ambayo Simba Sports wameyaweka kuwa wanahitaji ubingwa wa msimu unaofuata. Lakini vipi kwa Sixbert ambaye yeye ni mwananchi ambaye kwa hivi sasa tumeipata taarifa kuwa Stefan Aziz Ki ataongea majira ya saa 8 kamili za mchana kupitia app ya Yanga. Anakusudia Azizi kuzungumza na wananchi. Yote hayo utayasikia kutoka hapa. Lakini Yusuf Kagoma ni ongezeko la kiungo mwingine ndani ya kikosi cha Simba Sports. Kama alivyo Azizi Andambwile, wote hao ni viungo kwa upande wa Young Africans. Karibu uwe nasi sako kwa bako, utapata kusikia mengi kutoka hapa Buguruni Sheli. Unakaribishwa kama unatamani kuyasikia mazuri yanayozungumzwa nje ya uwanja. Yaani hizi ni nje ya zile 90 ambazo usakatwa pale ili kutafuta alama tatu. Bana Seifu, hali gani?
Bana salama, namshukuru Mungu tumeamka salama pia.
Ubuheri wa afya kabisa.
Tunanenepa bwana, unaona hata dalili hizi Sana sana tunanenepa.
Watu mnanawili kweli kweli.
Si kwetu tatizo muda tu.
Muda ni kama unawachelewesha.
Na tunaona sana sana. Yaani imekuwa hamu mpaka tunasema iweje, yani tunatamani tungegawa kikosi vingine wabaki Kagame.
Kwako Sixbert, hali gani, umeamkaje kaka?
Nimeamka salama tu. Sema sauti leo inanitupa.
Inakutupa mkono.
Inanitupa mkono ila nitajitahidi.
Pole sana kaka.
Ila niko vizuri, nashukuru Mungu.
Sauti ulikuwa unashangilia nini jana kuona Clatous kavaa jezi au ni kipi?
Hapana, walizungumza mengi sana na ndio maana nikasema sauti yangu huwa inapanda na kushuka. Walizungumza mengi na taarifa fupi tu ni kwamba kuna muda walisema kwamba hatutokuwa naye. Ila mimi nikawaambia Yanga huwa tuna kawaida ya kufanya tunachotaka kukifanya sisi. Kulingana na sasa hivi kila tunachokifanya Yanga ni biashara, na huwezi kupata habari za Yanga bila kupitia kwenye app ya Yanga. Umeelewa vizuri? Bila kupitia kwenye app ya Yanga huwezi kupata habari ya Yanga.
Bana, mimi ngoja nirudi kwa Saif. Kauli ya rais wa Young Africans kwa Aziz Ki imezua hisia tofauti kwa siku ya jana kutokana na kile alichokizungumza juzi akiwa nchini Afrika Kusini. Unadhani ni kwamba rais anatengeneza tatizo ili waonekane wametatua tatizo, ama unadhani ni kweli Azizi hajasaini Young Africans?
Kwanza hilo ni 100% na hii kwa Stefan labda nikae vizuri kuizungumzia. Azizi anahitaji kubaki Yanga. Hilo liko wazi. Lakini Yanga hawana uwezo wa kumbakisha Azizi. Otherwise wapunguze sehemu ya bajeti zao. Narudia kusema otherwise wapunguze sehemu ya bajeti zao, kwa sababu nilikuwa naangalia baadhi ya wachambuzi niseme na wanahabari. Mimi ni muumini wa Miki JR sana. Juzi ameposti ofa ya Azizi kutoka baadhi ya vilabu. Jana ameposti klabu ambayo imeshamwandikia barua Azizi kwa kumuomba kwamba tunakuhitaji kwa usajili. Ukisoma nadhani ni dola 440,000.
Na 40
Dola 440,000 ukileta kwenye Tanzania mane ni wastani wa bilioni na kidogo.
bilioni 1 point kitu.
Umenielewa vizuri? Bilioni 1 na kidogo, twende by mshahara. Azizi mshahara atakupeleka kwenye 50, kwa sababu wakati anasajiliwa mshahara wake ulikuwa katika milioni 27. Yaani hajakupa kitu chochote. Umemuona kutoka ASEC Mimosas. Ndio mchezaji aliyebeba signing fee wakati ni free agency. Nieleweke, wakati anakuja Yanga amebeba signing fee akiwa ni free agency.
Kuja Yanga.
Sasa hii signing fee mimi najua ukiwa free agency sijui kama inakaa signing fee. Unaweza ukaiomba wakati una mkataba na club. Wakati unaondoka katika club unawaambia sasa mimi tumemalizana, lakini fungu kubwa limeenda kwenye klabu, na mimi mnanishawishi vipi kutamani kuchezea timu yenu? Uko free, tumekaa na meneja wako, tumekaa na wakala wako, lakini akaomba hilo. Ni mchezaji alichelewa kutangazwa, na kutangazwa kwake kwa milioni 470 alitangazwa Salamanda Tower. Yaani ilazimishwa matangazo juu ya matangazo ili bosi apate kuweka hiyo fedha. Leo amekwenda katika bilioni, anahitaji, yani Yanga amewapa ofa ndogo ya bilioni, wampe kwa awamu mbili. Wampe milioni 500 na milioni 500. Mshahara anataka milioni 50 by 12 ni Maana yake mwaka huu wampe bilioni 1.1, mwakani wampe bilioni kwa Yanga hii ya bendi ya Sikinde. Sio kweli, nachechemea.
Yaani Yanga imefikia hatua hiyo.
Haki ya Mungu na mtume nachechemea. Sasa hebu turudi mtangazaji, utanisaidia. Yanga wamesajili Andambwile, sijui Andambwile anaitwa, utanisaidia majina huwa nasahau.
Aziz Andambwile.
Yanga wamemsajili Clatous Chota Chama, huyo unamkumbuka.
Naam.
Wakamsajili na mtu mmoja beki wa kushoto anaitwa nani?
Shadrack Boka.
Boka, si ndio? Niambie mchezaji wa milioni 400.
Kwa usajili uliofanyika.
We fanya wewe, kwa sababu hapa anaonekana hatari zaidi na aliyekuwa mgumu kumsajili Chama 300 kama Kibu. We mtajia wa 400 nani? Ni wachezaji wa Buku Jero 2500 kwa maana ya hali ilivyo. Na hizi tumekuwa katika kipindi cha nini unasema cha budget eh? Tupo kwa kipindi watoaji kwanza wanafanya budget nyingine, mambo yaendelee. Mimi langu ni hilo, sio kwamba watu wanatafuta kiki, hapana. Wanawaandaa kisaikolojia na kuonyesha wanawaandaa kisaikolojia. Yanga jana wamemtangaza tena Chama.
Yeah.
Wewe nipe sababu za kitaalamu kutangazwa mara ya pili Chama. Watanzania wanafuatilia tukio moja tu. Likisha hawana mnalo, wanasubiri wamuone Chama uwanjani. Anatangazwa kwa mara ya pili. Sababu za kutangazwa mara ya pili, tayari kumekuja Lumans hii ya Aziz Ki. Inazungumzwa sana, imefikia wakati kina Privadinho, yule diva nani sijui anamuita yule mwanadada Privadinho anamtolea maneno ya taarabu. Kwa nini? Kwa sababu mwanadada amesikia na anazungumzia, na hawapendi kuzungumziwa majambo yao. Na hata wewe hapa unaponioji sijui kama hawaja kufuata.
Bana 6bet, yanayoendelea kwa wanayanga yanaonekana. Kuna watu wanakuwa na maswali mengi wanayojiuliza kwa hivi sasa. Kama alivyozungumza hapa Seifu kuwa Clatous tayari alikuwa ishatambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini jana picha zilifuata baada ya kuwa amevalia uzi wa Young Africans. Kuna kosa au kuna tatizo lolote kwa Young Africans kufanya hivyo? Lakini unadhani ni nini ambacho Stephane Aziz anataka kukizungumza na ninyi wanayanga, wanachama, mashabiki, lakini na wadau wa soka pindi itakapohitimu saa 8 kamili za mchana?
Ndio maana mimi nikasema habari zote za Yanga huwa zinapatikana kwenye app za Yanga. Unapoingia kwenye Google line ya Yanga, na maana utapata habari za Yanga. Na ndio maana tutasema kuna wachambuzi na wachang'ombe. Sasa wote unaopita sehemu zote unakutana na wachang'ombe, hakuna mchambuzi wanaozungumzia habari za Yanga. Hakuna mwana Yanga yoyote anaweza akazungumzia habari ya Yanga asipokuwa mwanachama. Sijui unaelewa? Lazima awe mwanachama. Anapokuwa mwanachama na anaruhusiwa na tawi lake liko wapi na anazungumza vipi habari za Yanga. Swala Aziz Ki ni mali ya Yanga na ataendelea kuwepo Yanga. Sasa turudi tunamzungumzia Chama. Chama ni aina ya mchezaji ambaye tumemchukua kwao. Leo hii baada ya kutoka Chama, wao wamekwenda kusajili timu nzima. Mpige hesabu. Yaani kuondoka kwa Chama wamefanya mahesabu ya kwenda kusajili kikosi kizima. Ina maana kuna kitu ambacho kinawauma. Sasa wanajitahidi kutuchokonoa, wanaleta hili, wanaleta lile, wanaleta hili, ila wakuta Yanga sisi tumesimama imara.
Bana Seifu, ni kinachoendelea wengi wanakihusisha na kuwa wamekosa sajili nyingine ambayo ina mvuto ndani ya kikosi cha Young Africans tofauti na Clatous Chota Chama. Kama ilikuwa hivyo, kulikuwa kuna haraka kiasi gani ya kumwaisha mchezaji ambao alikuwa anajua yupo kimikakati ya kibiashara ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwanza nikusaidie mtangazaji, ukiacha issue ya ubingwa ambao Yanga wamebeba, ukiacha issue ya ubingwa, walipata kiki tu kutoka kwa Chama. Baada ya hapo wakadhani inaweza ikachukua muda mrefu. Upepo wa Clatous Chota Chama kama kutafuta waandishi ukawapa fedha, ilikuwa inazungumzwa dakika 15 20. Baadhi ya waandishi wanajulikana tabia zao, yani kuchukua jambo wakalikuza, lakini kwa sababu muda haulitaki jambo likawa halikuvuma. Baada yake unaizungumza Simba. Yani saa hizi wachambuzi wamezungumza Simba mpaka sasa wamekuwa watabiri. Yani unajua katika soka la nchi yetu hawa watu wavumiliwe, wamesajiliwa wengi kwa wakati mmoja, wamehama katika misingi ya kimpira. Tanzania hii yetu mimi ninavyofahamu na soka letu hili, kwa namna tulivyo sasa, hakuhitaji muda watu kuungana. Kuna siku nimesema hakuhitaji muda mrefu kwa sababu tunakwenda kusajili watu ambao wako sawa. Mimi nikuulize mtangazaji, hebu niambie kambi ya timu ya taifa iliyokaa miezi 4 ni kambi gani?
Sijawahi.
Wanakaa muda gani?
Ni siku 2 3.
Mbona wanacheza na wanafanya vizuri na tunazipenda hizo timu za taifa kwa sababu wamechukuliwa wachezaji wenye uwezo tupu, wanahitajika muda mfupi tu kuelekezwa. Lakini hakuna tena cha kuzungumza, yani hakuna. Umezungumza Clatous Chota Chama, Ukizungumza Stephane Aziz Ki uzungumzi tena. Unarudi Simba, una hamu ya kuzungumza kwa maana ya maingizo. Nilikwambia kuna siku mimi nimekerwa, ila kwa sababu najua mwenye timu yake ameamua kufanya Mohamed. Usitoe hii mwenye timu yake, kuna watu najua itawakera. Mwenye timu yake Mohamed ameamua kufanya, mimi nitakuwa sina la kupinga. Na ndio maana kuonyesha hili ninalosema, nani anabisha saa hizi? Wewe nitafutie nani alikaa anabisha. Alibaki mtu mmoja tu katika chombo chake cha habari na yeye anasapoti. So Mohamed alisema kwanza anakwenda kutengeneza timu, pili kurudisha imani. Kurudisha imani kumeanza kabla hatujaona timu kutengenezwa, kwa sababu hatujachukua mtu hata mmoja. Unaweza kumzungumzia kwamba alikaa miezi mitatu nje ya benchi, alikaa miezi miwili tumechukua MVP. Ukiacha MVP tumechukua watu ambao walikuwa katika namba zao wana hakika. Sisi tumeenda kufanya ambacho mpira inataka. Kilichobaki hapa wao wapi wapige ramli. Mimi nimesema sisi tunaanza kubeba ngao, na kwa kuonyesha tunakwenda kubeba ngao tunaanza kumkanyaga Yanga na hatuna mashaka. Yaani mimi katika hili sina mashaka. Niulize hata mara 10. Tunaenda kumkanyaga Yanga, atakayepita mbele kitakachomkuta Yanga nadhani inaweza ikafika muda fainali isiwepo, au kanuni tu ndio zichezeshe fainali. Yanga kachukua 8, Azam unakuja kweli?
Bana 6bet. Kwenye hili la tarehe 8 limezungumzwa si tu hapa Buguruni na Seifu, bali maeneo mengine ambayo sie tumetembelea watu wanaizungumza, na kubwa hasa kwa wanasimba wanaisubiri kwa hamu zaidi hiyo tarehe, kwa sababu kuna kisasi ndani yake cha kupigwa nje ndani na Miguel Gamondi, kama ambavyo alithibitisha pale katika AGM, kwa maana Annual General Meeting, kuwa bado ataendeleza kile ambacho alikuwa kikifanya kwa sababu amesalia ndani ya kikosi cha Young Africans. Wewe kwako unatazama vipi hili?
Yaani iko hivi, bahati nzuri sio kwa mara ya kwanza kukutana na huyu ndugu yangu tukatambiana kuhusu dabi. Mara ya kwanza wakati naanza kufahamiana na Bwana Sefu tulizungumzia kuhusu dabi, lakini alinikimbia si chini ya miezi miwili.
Hakuonekana.
Akuonekana baada ya kukumbana na kipigo cha goli 5. Akuonekana kabisa.
Yaani baada ya hamsa hakuonekana kabisa.
Akuonekana kabisa. Kwa mpira wa Gamondi, kwa sababu wanasema kuna mpira biliani, wao wanasema biliani inarudi.
Zito huo.
Ila mimi nasema hivi, kuna soka Gamondi. Mpira wa Gamondi unajulikana. Mpira wa Gamondi hautegemei striker namba 9 wala hautegemei mfungaji namba 10. Umeelewa vizuri? Mpira wa Gamondi anafunga yoyote. Kwa kuhakikishia hiyo dabi anayosema yeye tarehe 8, mfungaji atakuwa ni Chama. Yaani mfungaji, mimi sisemi magoli mangapi. Yeye anasema Chama huyo huyo wanayemdharau wao au wanasema kazeeka ndio atakayewaumiza, na Yanga siku atakuwa mshindi.
Bana we, mkuki kwa binadamu ukigeuka kwa yule mnyama inakuwa mtihani kidogo.
Yeah. Mkuki kwa binadamu ni mkuki na mkuki kwa yule mnyama ni mkuki. Mkuki utabaki kuwa mkuki tu.
Kwa Clatous ndo atakayegeuka fimbo ya kuumiza.
Nimesema hivi, mkuki utabaki kuwa mkuki, uwe kwa binadamu ni mkuki, uwe kwa mnyama ni mkuki. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa kwa hilo. Kwa hiyo
Bana Seifu, Young Africans hivi sasa wanajivunia kuwa na majina makubwa ndani ya kikosi chao. Iliwahi kutokea kwa Real Madrid, lakini baadaye kilichotokea wakawa wanaambulia vipigo tu. Kwa Young Africans wapo ambao tayari wameshaiweka namba ya Clatous katika kikosi cha kwanza, lakini sivyo ambavyo pengine labda Miguel Gamondi anaweza kukifanya. Nini unachokiona kwa msimu unaofuata? Achilia mbali namba za wachezaji ambazo umesajili kiumri, lakini kwa majina ambayo yapo Young Africans na namna ambavyo timu yao imefanya marekebisho ama maboresho kutafuta msimu unaofuata kwenye klabu bingwa pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwanza nirudi kwa Clatous Chota Chama. Mimi binafsi katika ulimwengu wa mpira Chama ni mchezaji na naamini kwa timu zetu za Tanzania anaweza kucheza timu yoyote. Sasa hiyo ni moja. Lakini mbili, atakuofa nini? Hii itakuwa ni issue ya pili. Kucheza atakuwemo uwanjani na anacheza. Na kwa bahati mbaya Chama amekuwa akiimbwa imbwa sana hapa kipindi cha katikati. Na mipira yetu si ni mipira ya kimiemko. Mimi mipira yetu tunafanisha kama na Uingereza. Kwamba huyu Clatous Chota Chama anaweza kuwapa Yanga wakati mzuri kwa muda gani? Kuna muda unatakiwa kuwa na wachezaji, kwa sababu leo unahitaji goli moja na pointi moja. Na ni goli moja na pointi 3. Unatakiwa kuwa na wachezaji wa kukupa hilo goli moja na pointi 3 ambalo litakupelekea kuwa bingwa. Lakini kuna aina ya wachezaji, mechi ambayo mna goli 2, yeye anaweza kusababisha zikawa 6, mkahesabika mmepata goli 6. Clatous Chota Chama ubora wake mkubwa ni siku ambayo timu inakuwa iko on fire. Yaani timu iko vizuri kweli kweli. Chama utamuona mzuri, utachukua touch ya mwisho. Kuna siku tunataka goli moja sasa. Kwa aina ya mpira ambao tunacheza sasa na namna alivyo sasa Clatous Chota Chama hawezi kukupa iko kitu.
Kwa mfano huu washatoa tuzo TFF kategori ya midfield nadhani ni namba 18 sana, yeye anaingia wale midfield wa juu, sidhani kama anaweza kuwepo. Kwa nini anakosa? Kwa sababu Faisal pamoja na Aziz Ki wao kulipotakiwa goli moja na pointi moja walipambana kama wao, yakapatikana. Ndio. Ukija upande wetu tulikosa. Yuko katika uwanja, alikuwa anatuofa mechi ambazo Simba tumeamka kuwa bora.